Michezo popote pale ulipo, karibu sana kwenye kujuzana habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo. Tunaketi pamoja, lakini pia tunazimulika kwa undani zaidi habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, endelea kusubscribe, lakini pia uturn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo. Lakini pia shukran kwa ambaye tayari umekwisha fanya hivyo, lakini pia naendelea pia kwa familia kujuzana habari za kimichezo. Leo tunaitazama taarifa hii kuhusiana na nyota wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, si mwingine ni Yannick Litombo Bangala ambaye anahusishwa kuingia kwenye rada za klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Yannick Litombo Bangala amethibitisha kwamba bado nafasi ya kubwa ya kuendelea kusalia kwenye kikosi hicho kwa msimu unaokuja kutokana na kuwa na mkataba na miamba hiyo ya soka hapa nchini Tanzania. Mbali na hayo, Bangala amesema kwamba bado anajisikia fahari kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao amewezesha timu kuisaidia timu yake kufikia kwenye hatua ya fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku akisisitiza kwamba bado anatamani kuendelea kusalia hapa nchini Tanzania kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo na nchi ya Tanzania. Bangala ameyasema hayo alipokuwa anazungumza na moja kati ya chombo cha habari nchini Tanzania alipoulizwa kuhusu kuondoka kwake kwenye timu ya wananchi, kama jinsi ambavyo tetesi mbalimbali zimekuwa zikishika kasi, huenda kiungo huyo akaachana na waajiri wake timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivi sasa kuna tetesi zinazozagaa chini chini ambazo zinaeleza kwamba kiungo huyo mkata umeme yupo mbioni kujiunga na mahasimu wa Dar es Salaam Young Africans, wengine ni wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa kutoka mmoja kati ya watu wa karibu na mchezaji huyo zinaeleza kuwa Bangala amewasilisha hoja ya kutaka kuvunja mkataba wake na Yanga kwa kile kinachobainishwa kuwa hakulipwa sehemu ya pesa zake za usajili kwa msimu unaoanza mwezi wa 8. Katika hoja yake kwa Yanga, Bangala amesema kwamba kwa kiasi kilichobakia kitumike kuvunja mkataba wake ili akapate changamoto kutoka sehemu nyingine. Mara baada ya mabosi wa Yanga kushtukia janja hiyo ya kutaka kuondoka, wakamletea makubaliano mapya na kutaka asijiunge na klabu yoyote ile hapa nchini Tanzania katika dirisha kubwa la usajili litakaloanzia mnamo kesho kutwa. Itakumbukwa kwamba makubaliano kama hayo yaliwekwa kwenye sehemu ya makubaliano ya kumuuza Feisal Salim Abdallah Feitoto kwenda ndani ya klabu ya Azam FC, ambapo mabosi wa Yanga walitaka pia mchezaji huyo asije kuuzwa kwenda klabu yoyote hapa nchini Tanzania, yote hapa Tanzania isipokuwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mara baada ya kupewa makubaliano hayo, Bangala pamoja na mwakilishi wake walihamaki na kukataa mpango huo, ambapo haijawekwa wazi msimamo wao utakuwa ni upi kutokana na sakata hilo. Aidha, inaelezwa kwamba mbali na klabu ya Simba pamoja na Azam FC, Kaizer Chiefs ya pale Afrika ya Kusini nao ni sehemu ya ambazo zinahusishwa na kumhitaji nyota huyo. Hii ni kutokana na Nabi ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa Young Africans kutimkia kwenye klabu hiyo, huku ikidaiwa kwamba chanzo cha yeye kumpa Bangala akili hiyo ni kutaka kuvunja mkataba wake na Yanga ili iwe rahisi kwake kumsajili. Bangala alijiunga na Young Africans misimu mitatu iliyopita, ambapo katika msimu wake wa kwanza timu hiyo haikuambulia kitu, huku akisaidia Yanga kushinda ubingwa katika misimu miwili mtawaliwa. Mbali na kuisaidia Yanga kutawala soka la Tanzania, Bangala pia amekuwa sehemu ya wachezaji muhimu wa Yanga ambao ameweka historia ya kuifikisha klabu hiyo kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika moja kwa moja. Hiyo ni taarifa ambayo nimeweza pia kusogezea juu ya mchezaji wa Young Africans ambaye pia anahusishwa kuingia kwenye rada za klabu ya wekundu wa Msimbazi, si mwingine ni Yannick Litombo Bangala moja kwa moja. Endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidi habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunazidi pia kuzisogeza kwako mwana michezo kama ilivyo ada. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo kama ilivyo ada. Moja kwa moja endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo moja kwa moja.